Riwaya ya Kaburini au Gerezani iliyoandikwa na mtaalam Bahati Mwamba. Anapatikana kwa mawasiliano ya simu ya namba 0658 56 43 41 au 0758 57 36 60. Imesimuliwa naye msimuliaji wako anayepatikana kwa namba za simu 0627 58 56 38 au 0752 35 30 39. Imeletwa kwenu na Simulizi Club wanaopatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba zifuatazo: 0753 21 75 23. Pia wanapatikana Facebook, Instagram na unaweza kuwafuata kwa chaneli yao ya YouTube inayojulikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club.
Sehemu ya sita tumeshuhudia Gunga akipanga mpango wake jinsi ya kuiba fedha za Bwana Davis. Washirika wenzake wanakubaliana naye. Gunga anaachana nao baada ya kutoka kazini, anaelekea kwenye kiwanja kilichofunguliwa huko Sinza, ambapo alisikia kwamba bendi ya Malaika inapiga muziki wake ikiongozwa na Christian Bella. Lakini kabla hajaingia, anasikia sauti ambayo aliitambua wazi kabisa. Je, ni sauti ya nani hiyo? Karibu tuendelee katika sehemu ya saba. Aligairi kuelekea kule alikokusudia na badala yake akabadili uelekeo na kuelekea kule alikosikia ikitokea ile sauti, sauti ambayo hata akiwa kwenye usingizi wa kifo kamwe asingeliweza kuipoteza. Alijongea taratibu na kwa umakini, huku akihakikisha sauti ile iliyokuwa ikilalama impotei. Hatua zake hatimaye zilimfikisha nyuma ya viumbe wawili ambao walikuwa wamebambiana huku akiumba huku na huko. Mwanaume alionekana kumlazimisha kitu mwanamke, na muda mfupi baadaye mwanamke alikuwa akifanya jitihada za kujinasua mikononi mwa mwanaume. Hapo mwanaume akawa anamvuta kwa nguvu kuelekea ilipokuwa gari nyeupe aina ya Noah.
Nitaenda kulala kwangu, sitaki kumkera mume wangu.
Mwanamke alikuwa akijitetea kwa jamaa. Una mume au gazeti la maonesho lile? Mume ajui saizi upo wapi, ajui unavaje wala unalalaje. Twenzetu bwana. Jamaa alitupa vijembe huku akiendelea kumvuta mwanamke ambaye alikuwa chakali kwa kilevi. Yote yaliyoendelea yalikuwa sinema machoni mwa Gunga, lakini maneno yao yalikuwa ni kama mwiba mkali makalioni, yalimchoma na kumwachia maumivu yasiyo mfanowe. Taratibu akapiga hatua kuwafuata huku akiwa haelewi akiwafikia atawafanya kitu gani. Najua alipo ndugu mwanaume rijali, Gunga alisema huku akiwa amesimama kando yao. He? Naomi alijikuta akiruka pembeni huku mshangao mkubwa ukiwa usoni mwake. Pombe ilimsaliti na kumwacha akiwa mkavu bila kilevi. Mwenyewe hakuamini kama alikuwa kwenye utimamu kwa muda mfupi wakati alikuwa ameelemewa kwa kilevi ndani ya muda mchache uliopita.
Huyu nani?
Jamaa alifoka kilevi huku akimgeukia Gunga, na hilo likawa kosa lake ambalo pengine anajutia hadi leo. Gunga alifyatuka kichwa kikali kilichoenda kutua katikati ya papi za midomo yake na kuipasua vibaya. Meno mawili ya mbele na yenyewe yakashindwa kuhimili uzito wa kichwa kile, yakatangulia kwenda chini huku mwili nao ukishindwa kuhimili na kulegea kabla ya ujenda chini. Ikawa zamu ya yule jamaa pombe kukimbia kichwa chake na kumwacha akiwa na akili zake timamu. Hapo ndipo alipoanza kulia kama mtoto, maumivu kila sehemu, na alivyokuwa punguani akawa akilia huku akipapasa chini kutafuta meno yake. Alipoyakosa akainuka kwa ghadhabu kwenda kumvaa Gunga, lakini kama alihisi alivyokuwa akimdhihaki ndivyo alivyo, hakika alikosea sana. Gunga alikuwa ni zaidi walivyokuwa wakimfahamu, na akaamua kumuonesha kwamba hawakuwa wakimfahamu vema. Yes. Gunga akamkwepa ule hayawani kisha akageuka kwa kasi na kwa namna ya ajabu kabisa akaachia ngumi nzito iliyotoa mbavuni kwa yule jamaa ambaye alienda chini mithili ya furushi la maharage mabichi. Alitulia chini tuli, japo masikio yake yaliendelea kusikia kila kilichokuwa kikiendelea. Kwenye gari waliokuwa wakivutiana kuelekea, alitokeza jamaa mmoja akiwa na bastola mkononi pamoja na pingu.
Alimfuata moja kwa moja Gunga ambaye alikuwa anapiga hatua kumfuata Naomi, ambaye wakati huo alikuwa akipiga kelele za maniko na uoga. Ule ujasiri wake kipelelezi ukawa mbali na mwili wake, na kama ungeliambiwa yule ni ofisa wa jeshi la polisi kitengo nyeti cha upelelezi, hakika ungelikataa na pengine ungeliishia kumzibua mabao aliyekupasha habari ile. Upo chini ya ulinzi, nyosha mikono juu na upige magoti. Jamaa aliyetoka kwenye gari alisema kwa sauti huku akiwa anaondoa usalama kwenye bastola iliyokuwa mikononi mwake. Chini ya ulinzi eh? Gunga alisema huku akimgeukia yule bwana ambaye alikuwa ameshika bastola. Akaanza kupiga hatua kumfuata bila kujali kuwa yule jamaa alikuwa na bastola. Usipige hatua zaidi, nitakupasua kichwa chako mwanaharamu wewe. Jamaa alifoka, lakini kujiamini kwa Gunga kulianza kumtia wasiwasi na alijikuta akianza kushindwa kuhimili kuilenga bastola yake, na badala yake alikuwa akitetemeka. Mwanaharamu eh? Gunga alisema huku akizidi kumkaribia yule bwana, na alipofikia alijifyatua kwa kasi na kuachia teke kali lililoenda kuipangusa bastola na kuisambaratisha. Unaipiga serikali? Yaani unaishambulia serikali eh? Unaishambulia serikali si ndio? Jamaa alibwabaja asiamini kama mtu aliyekuwa mbele yake hakuwa akijali pingu wala bastola. Serikali eh? Gunga alisema huku akisindikiza maneno yake na kofi zito lililotoa sawia shavuni kwa yule bwana kiasi akashindwa kuelewa hata pingu zake aliziweka wapi. Serikali haramu haiwezi kumkamata mwanaharamu. Jifunzeni kuheshimu serikali mnaitumikia. Mnashikana shikana mkiwa mmeelewa na asubuhi mnaenda kukamata watu. Sasa mimi na ninyi nani ni mwanaharamu? Gunga alimnanga yule bwana ambaye alimtishia bastola. Aliachana naye na kumfuata yule aliyekuwa akimvuta mke wake. Alimkuta bado anagaragara chini huku akigugumia kwa maumivu. Mimi ndio yule mwanaume gazeti. Leo nimekupepea kidogo kwa kuwa umelewa, ila nitakutafuta ukiwa mzima nikuoneshe kwa nini umeniita gazeti la maonesho. Kesi yangu na wewe ndio kwanza imeanza kusikilizwa, hukumu bado haijatoka. Na mkijaribu kutumia upolisi wenu ili kunizima, nitawaharibia kwa kuvujisha picha mkiwa hotelini na nitawaambia viongozi wenu mnashiriki utoaji mimba. Yaani kabla mjaniangamiza, nitakuwa nimewaangamiza. Kiufupi, hamna ubavu wa kupambana na mimi ambaye ni gazeti la maonesho. Gunga alimpasha habari yule jamaa ambaye alimkuta akiwa na mke wake huku akimtupia maneno ya kashfa. Aliachana naye kwa kuwa hakuhitaji kusikia atajibiwa nini. Alimfuata mke wake aliyekuwa amejikunyata chini akilia kwa kwikwi. Umekuwa kama kenge na wewe. Usikie hadi utoke damu masikioni bwana. Gunga alimwambia mke wake na kunyamaza kidogo, kisha akaendelea. Licha ya kukwambia na kukuonyesha najua uchafu wako wote, lakini umeshindwa kuachana na usajini, na matokeo yake anakudhalilisha na anamdhalilisha mumeo uliokubali kuivaa pete yake kidoleni mwako. Unaniona mjinga sana, lakini sipo kama unavyoniwazia. Ninazo akili timamu na sijawa mzembe kwa kutafuta pesa. Pesa inakufanya mdharau mumeo. Sasa huyo sajini anakupa nini? Mbona ni wewe unayemuonga? Gunga alimaliza kwa swali na kutaka kusikia majibu ya mke wake Naomi. Akainuka na kujiondokea huku akigaili kabisa kuingia ndani ya baa mpya. Hamu yake ilipaa na badala yake akaisha kukutana na jakamoyo lililomwacha na maumivu makali mithili ya mtu aliyeng'olewa meno ya mbele. Alielekea nyumbani kwake. Saa 9 kasoro dakika kadhaa usiku zilimkuta akiwa anatembea taratibu kuikaribia nyumba yao. Mawazo mengi alikuwa akitawala kichwa chake. Hakika mapenzi hazoeleki, na alikuwa bado anampenda mke wake vibaya licha ya uchafu wote aliowahi kuushuhudia. Aliumia sana, lakini wazo moja lilipita kichwani mwake na likabadili maamuzi yake, likampa maono mapya licha ya kwamba bado maumivu yaliendelea kunyanyasa moyo wake. Yote haya ni kwa sababu sina pesa. Pia mke wangu ni malaya na hata nikimwonga benki naamini bado atachepuka. Kifupi, huyu mtu anifai, aliwaza huku akikaribia kufikia nyumba yake. Mawazo yalipopaa, aligundua njiani hakuwa peke yake. Haraka akageuka nyuma yake ili ahakikishe alichokihisi kukisikia, lakini hakuona mtu. Kuna mtu alikuwa ananisindikiza, aliwaza huku akisukuma mlango na kuingia ndani. Hakutaka kuhangaika na huyo mtu kwa sababu tayari alishagundua kuna mtu huwa anamfuatilia kila anaporudi. Kitu pekee alichokifanya ni kuhakikisha kila siku anampoteza mtu aliyehisi anamfuatilia. Hilo alifanikiwa. Huyu mwanamke kwa nini ananifuatilia? Alijiuliza huku akijitupa sofani na kutulia akimtafakari. Aliposhinda kuelewa kwa nini anafuatiliwa, akaachana naye.
Akaelekea chumbani na kulichukua begi lake dogo, akaweka nguo zake chache na kulivaa mgongoni, kisha akatoka na wala kujali mtu aliyokuwa anakimfuatilia. Alitembea kuelekea barabarani huku akihisi kusindikizwa na macho ya mtu. Kwa usiku huo aliamua kwenda kulala kwenye nyumba ya wageni ya gharama wa kawaida. Wakati yeye anaamua kujipumzisha usiku huo, upande mwingine mke wake alikuwa anarejea nyumbani akiwa ni mwingi wa mawazo. Hata nyumbani hakuelewa aliingiaje. Nafsi yake ilikuwa na majuto makubwa sana, na kikubwa zaidi alimwaza baba yake ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa. Kwao walilelewa kwa maadili ya kumcha Mungu. Alipoingia ndani ya kushangaa kuikuta nyumba haina mtu, kwa sababu alilitegemea hilo. Kilichomshangaza ni kuikuta funguo aliyokuwa anaitumia Gunga ikiwa juu ya meza. Haiwezekani, alisema kwa wahaka akikimbilia chumbani. Nguo alizopendelea mumewe hazikuwepo na begi dogo nalo halikuwepo. Mumewe aliondoka. Ungesubiri tuongee mume wangu. Ah, alijisemea huku akikaa kitandani kwa kujibweteka. Majuto alizidi kuuchoma moyo wake, na kwa mara ya kwanza aligundua alichokuwa kikifanya ilikuwa ni kosa kubwa na alimkosa sana mumewe. Wakati akiwa kwenye mawazo ya kujuta, simu yake iliita. Alitazama na kuona aliyempigia. Domi, kazi niliyokupa naona sasa imekushinda kabisa, alianza kwa kuangusha lawama kabla ya kusikia shida ya aliyempigia. Jamaa yako ni mjanja sana. Kila siku ananishinda ujanja, lakini usiku huu nimegundua alipoenda kulala, Dominika alimwarifu. Hiyo haisaidii kwa sasa, japo endelea kumwekea ulinzi. Kuna mambo nimeona kwake usiku huu yamenichanganya sana. Skadi niliyemjua miaka 7 iliyopita sio huyu ninayemwona leo. Haogopi hata bastola wala pingu. Anapiga ngumi kwa usahihi sana, mithili ya mtu aliyepitia mafunzo maalum. Kapiga mtu kichwa kimoja tu, yani kimoja nakwambia, lakini hadi sasa huyo mtu yupo hospitali kalazwa. Yani nimechanganyikiwa hapa nilipo mwenzako. Nimemkosea sana Skadi, lakini yeye amenishangaza. Hakikisha hapo ulipolala ubandui macho yako, na hakikisha asubuhi ujue kituo chake kipo wapi. Hakikisha hapotei tena, na ninataka nijue anatoka na nani. Alitoa maagizo na kukata simu. Hakuhitaji mambo mengine mapya kutoka kwa Domi. Ikawa sekunde, dakika, saa na hatimaye siku iliyosubiriwa kwa hamu na viumbe watano iliwadia. Alhamisi yenye habari mpya katikati ya mji. Kama ambavyo walikubaliana, ndivyo alivyokutana na wakaanza kufika. Alikuwa ni Gunga, lakini alikuwa sio yule aliyekuwa wamemzoea. Gunga alikuwa amejipamba kwa nguo za kike na muonekano wa kike, na laiti kama asingejitambulisha kwao kupitia vinasa sauti vilivyokuwa masikioni mwao, hakika wangelichukua muda mrefu kumtambua. Baada ya kila mmoja kuwasili, kilichofuata ilikuwa ni kila mmoja kukaa kwenye eneo lake, huku Gunga, Tina na Tatu wakiwa ni wazugaji kwenye eneo ambalo walijimilikisha kupiga picha kwa vibali bandia. Kila walichokifanya kilikuwa kwenye mipango yao. Mwanzo watu walikuwa wakishangaa, lakini baadaye walizoeleka na watu walijua wale mabwana walikuwa wanapiga picha za kucheza filamu, wakawapotezea. Bado dakika 10, jiandaeni kufanya lililotuleta. Kila mmoja zingatie njia atakayopita, Gunga aliwaambia wenzake, na kila mmoja alisikia vema kilichosemwa. Zena aliyekuwa ameshika kamera alifungua stendi yake na kuikunja kabla hajaiweka mgongoni kwa namna ya kuibeba. Haikuwa nzito. Mkononi alibaki na kamera pekee, na hapo alianza kuzuga kama wanacheza vipande vya malumbano ya kukamatana. Waliokuwa wanalumbana ni Gunga na Tina, huku Tatu akishiriki kugombeleza. Walifanya vile kwa kurudia rudia hadi ziliposalia dakika 4 kabla muda wao haujafika. Wakabadili mchezo ambapo walianza kuigiza kama wanafanya uporaji kwa mmoja wao na kukimbia. Walirudia rudia kiasi watu wakazoea kuona wale jamaa wakiporana na kukimbia kidogo kabla hawajaungana tena na kurudia, huku Zena akijifanya kuwa mpiga picha na mwongozaji sinema iliyokuwa ikiendelea. Mnaiona hapo ndio gari husika, Gunga aliwaambia wenzake, ambao kila mmoja aligeuka kivyake kuitazama gari ya bei kubwa ikipunguza mwendo na kuomba nafasi ya kuegesha. Kila mmoja akae kwenye eneo lake, Gunga alisema, na haraka Tatu akapiga hatua na kuwa nyuma ya ile gari, huku Tina na Gunga wakizidi kufanya maigizo yao kufokeana, huku akiigiza kupigana, yani kama mke na mume. Wakati hayo yanaendelea, kuna gari dogo nalo lilikuwa linakaribia pale walipokuwa wakifanya michezo yao. Tofauti na gari la Davis ambalo liliomba kuegesha, gari lile lilipitiliza kwa mwendo wa kawaida na kuomba kuingia kwenye viwanja vya benki.
Ndani ya ile gari alikuwemo Naomi na askari mwingine wa kike ambao walikuwa na shida zao pale benki. Hivi umeona hao wanaoigiza hapo nyuma? Naomi alimuuliza mwenzake. Ila sijawazingatia sana baada ya kuona kibao kilichotaarifu kitu gani kilichokuwa kinaendelea hapo, alijibiwa. Kuna mmoja kavaa nguo za kike ila kama namfananisha hivi, Naomi alisema huku akijaribu kugeuka na kuwazingatia. Kwamba kavaa na sio mwanamke? Aliulizwa. Hebu nishushe kioo kwa upande huu, mbona kama wanaigiza na mzungu, ila mbona alisema kwa wasiwasi baada ya kuona kama kuna ukabaji ukiendelea kando ya mlango wa gari la mzungu. Bahati mbaya hakuweza kuona vizuri kwa kuwa tayari gari lilikuwa linakunja kona ya kuingia kwenye viwanja vya benki. Wakati wao wakiwa hawana uhakika na kile walichokuwa wakikiona, mzungu Davis alikuwa haelewi kitu gani kinamtokea baada ya kushuka kwenye gari lake na begi lenye pesa. Alishangaa akivamiwa na watu waliokuwa wakijichekesha kama marafiki, wakamzunguka mmoja kulia mwingine kushoto. Yule wa kushoto aliwahi kulivuta begi ambalo hakuwa amelivaa vema. Wakati anataka kujinasua ili asipolwe lile begi, yule jamaa aliyekuwa upande wake wa kulia alianza kumpekenyua kwenye suruali yake upande huo huo wa kulia ambao huweka bastola yake. Davis akabaki njia panda, asijue atetee bastola au pesa zilizokuwa kwenye begi. Waliokuwa wanamfanyia vile walimbana vema pale pale mlangoni, huku yule aliyekuwa na kamera akifanya kazi yake kujifanya kuchukua picha kwa kona tofauti tofauti. Watu nao hawakujali kilio cha mzungu Davis kwa kuwa walijua wote wapo timu moja ya kuigiza sinema. Kumbe mwenzao ndo alikuwa anaibiwa hivyo. Begi lilikuwa la kwanza kutii amri na kuingia mikononi mwa Tina ambaye haraka alilirusha kwa Tatu. Likadokwa kwa maili, kisha Tatu akazuka kidogo na kujichanganya kwa watu na kutokomea mtaani. Baada ya Tatu ya kuwa mbali kidogo, akawapa taarifa wenzake ya kwamba ndo anapotea hivyo. Tina akafuatia na kumwachia mzungu Davis na kusimama kando yake huku akitabasamu kama hakuna kilichotokea. Davis akahisi ile inaweza kuwa nafasi yake kupambana na mwanamke aliyekuwa akimalizia kuichomoa bastola kiunoni mwake. Alikosea. Najua unajua Kiswahili na kuonya, ukirukaruka tena na kuchapa risasi na hii bastola yako. Akapigwa mkwara na sauti ya kiume badala ya mwanamke kama alivyokuwa kizani. Akazubaa na kushindwa kuelewa, lakini pia mkwara ukamuingia na akaogopa bastola yake kumwangamiza. Akabaki akiwa ameganda kama sanamu huku akitetemeka kwa uoga na hasira. Wakati huo Tina naye alikuwa anajichanganya na watu kama masiara vile, na tayari watu walianza kuvutiwa na kile kilichotokea. Kwa nini alichukua begi ya kurudi? Na kwa nini mwingine naye anatimka? Raia mmoja akagutuka na kuanza kupiga kelele. Wezi! Sauti yake ikavutia watu na wakajibu huku wakianza kuwafuata Zena na Gunga ambao bado walikuwa eneo la tukio na mzungu Davis. Naam, tunaona Gunga sasa na mwenzake Zena wanaitiwa wezi, lakini kumbuka mke wa Gunga naye yupo eneo hilo hilo la tukio. Je, Gunga atatoka salama? Zena naye atatoka salama? Vipi Naomi mke wake? Je, atamgundua mumewe? Tukutane tena katika sehemu ya 8 hapa hapa Simulizi Club.